Na ndio mimi nataka nisimame mbele yenu niseme vile muliniuliza miaka 2 iliyopita kwamba mungependa ile makosa ilifanyika miaka 51 iliyopita, munataka serikali ya Kenya irekebishe na isahihishe na irejeshe hii national park kwa wenyewe, kwa community ya Kajiado na community ya Maa. Mimi nafurahi ya kwamba nyinyi ni watu wa imani, nyinyi ni wavumilivu. Kama ingekuwa watu wengine, baada ya mwezi moja ama mwaka mmoja ama mwaka moja na nusu, wangesema Ruto ametudanganya. Lakini nyinyi ni wavumilivu, ninyi ni watu wa imani, ninyi ni watu mnaomwamini Mungu. Mumengojea miaka 2, sio mbali. Kama mlingojea miaka 51, miaka 2 haingewashinda kungoja. Lakini Waswahili wanasema hayawi hayawi huwa. Leo imekuwa haijakuwa? Leo imekuwa haijakuwa? Si leo imekuwa? Ile makosa kidogo ilitokea, ugomvi ya viongozi miaka 51 iliyopita, tofauti za watu ambayo ilisababisha hii National Park ikapelekwa kwenye usimamizi wa serikali kuu. Leo hiyo ugomvi tumetatua. Leo hiyo shida tumekamilisha. Serikali ya Kenya tukifuata sheria, na mimi nataka niwaambie asanteni sana kwa kuvumilia, kwa sababu ilikuwa ni lazima tufuate sheria, tufuate taratibu, tuhakikishe ya kwamba tumefanya public participation, tumepeleka haya mambo kwenye baraza la mawaziri, tumetengeneza kamati ya county government na national government, tumechapisha katika jarida rasmi la serikali yale mambo yote ambayo yalikuwa yanahitajika, na leo nimekuja hapa Amboseli kuweka sahihi ile declaration ya mwisho, na leo jameni, Amboseli imerudia wenyewe, watu wa Maa community.